Mtu mmoja anazungumza hapa anasema eti kama ni hivyo serikali ingekuwa inawakamata watu. Au serikali inawezaje kukamata watu ambao wako kwenye masi? Huwezi kukamata watu zaidi ya 5,000 wako barabarani, watu 20,000. Huwezi kuwakamata hao watu. Hata huna jela ya kuweza kuwaweka hao watu. Kwa taarifa yako, hakuna jela ya kufunga watu 100,000. Huna magari ya kukusanya watu wote hao. Kwa hiyo kitu kilichokuwa kinatokea ni ujinga fulani wa watu ambao wanafikiri watafanya serikali iwaangalie kama walivyo. Hatuungi mkono kabisa watu kuuawa,
Sawa kakaangu Shinje, sawa, hatuungi mkono na hakuna anayefurahia.
lakini pia mambo ya namna hii
Sasa tukio lishatokea, matatizo maafa yashatokea, tunafanyaje hapo kakaangu? Hebu nisaidie wewe, kuanzia leo hii sasa hivi tunavyoongea, tunafanyaje sasa?
kuanzia leo
Taurus, unajua unaongea kwa kufurahisha watu wa mtandao, lakini hakuna ndugu yako hata mmoja amepigwa risasi.
Mange,
That's why haufili uchungu na hauna hata uchungu wote.
Kama ungelielewa swali langu ungenyamaza kimya ukamwacha Shinje ajibu.
Umeona?
Tunafanyaje sasa maafa yashatokea?
No.
cha kufanya leo ambacho tunatakiwa kukifanya, moja, kuna watu zaidi ya wanne. Kuna dada mmoja yuko Japan, kuna Askofu Gwajima, kuna Mange Kimambi. Hawa watu tunapaswa kwa pamoja kama taifa kuwalebo kama maadui wa kitaifa. Tuwalebo kama maadui wa kitaifa, tuliambie taifa, tutunge nyimbo, tuimbe nyimbo za kuwakataa. Zamani tulikuwa tunaimba nyimbo shuleni za kumkataa Kambona ambao walitaka kumwangusha Mwalimu Nyerere. Tuliimbishwa sisi shuleni. Umeona? Tuliimba nyimbo za Idi Amin kumchukia. Mtu ambaye anatakiwa kuchukiwa kwa sasa kwa hali kubwa ni Mange Kimambi. Amezika watoto wetu. Ameua watoto wetu kuwadanganya kwamba wanaweza kwenda kuingoa serikali, eti wanajeshi wako pamoja nao. Kwa sisi cha kufanya sasa ni kuja kama taifa kwa pamoja. Kwanza tulaani. Kulaani kwetu ni pia kuomboleza juu ya watoto wetu waliokufa. Tunamlaani aliyesababisha vitu hivi vitokee kwa kusema uongo. Jambo la pili ni kurudi mezani kuiambia serikali sasa ione namna gani tunaweza tukarudi kuzungumza kama taifa, mambo yetu yanawezaje kwenda, zile 4R za mama zifanye kazi. Tuviambie vyama vya siasa visipiganie kukaa kwenye madaraka, vikipiganie haki za wananchi. Yaani vyama vya siasa, hicho ndio kitu ambacho vitu vitatu ndio ninavyoomba mimi.
Sawa. Hapo kwenye kuimba nyimbo, je, tuna ruhusa ya kuimba nyimbo za kuomboleza juu ya hawa ndugu zetu waliopotea?
Tunaruhusa ndio, ukiamua kuimba nyimbo ambayo kimsingi hutukani, huitwezi
Ambayo no, sio matusi, hatuongelei matusi. Tuna ruhusa na uhuru wa kuimba juu ya kilichotokea kuwaua ndugu zetu. Sawa, tutamweka Mange Kimambi, tutasema Mange Kimambi amefanya hivi. Je, hapo katika hizo nyimbo tunaiongeleaje polisi walioshoot kwenye hiyo nyimbo tunaiwekaje hiyo?
Polisi walikuwa attack.
Okay. Taurus, ngoja dakika moja, dakika moja Shinje.
Polisi walikuwa attack.
Shinje
Mimi silaumu.
Naongea na Shinje tafadhali, siongei na wewe.
dakika moja. Shinje dakika moja. Shinje dakika moja. Acha nimjibu Taurus. Taurus, angalia. Vijana wameshawishiwa na mambo ya mtandao. Ushaelewa? Online wanakuja TikTok, wanashawishiwa ujinga, wanaingia barabarani, wanachoma biashara za watu. Ushaelewa?
Kama umeelewa swali langu usingeniambia hapa sasa hivi unachokifanya.
Wanachoma. Sikiza basi, sikiza, nisikize point yangu.
Siwezi kukusikiliza kwa sababu umetoka nje ya mada. Nimemuuliza Shinje, amesema tuimbe nyimbo kuwa label hawa watu ni maadui wa nchi.
No, nisikilize, nisikilize, nisikilize na kujibu.
Sawa, tutaimba.
Nisikilize, nisikilize jibu langu.
Je, tunaimbaje nyimbo za kuwaomboleza hawa ndugu zetu? Yaani picha tunaiweka vipi kwa hawa ndugu zetu waliokufa?
Achana na mambo ya maombolezi, tunakuja kwenye fact. Sawa sawa, sikiza,
No, you are not answering me by fact. Unanijibu mimi kwa vitu vyako ambavyo viko kichwani sasa hivi.
nisikilize story, lakini hutaki kuniachia mimi niongee, lakini anyway ni sawa, lakini
Nimekuachia muda mrefu sana. Na swali nilimuuliza Shinje, sijakuuliza wewe. Kwa hiyo bora ni vyema ungekaa kimya ukasikiliza.
okay, sawa, mi naweza nikajibu pia kivyangu, kwa sababu tuko wote hapa tunaongea, tuna discuss.
Tajibu kwa wakati wako. Mwache Shinje, tuko watu watatu. Mimi nimeuliza, Shinje atajibu na wewe utafuata tafadhali.
Ah, okay, sawa, ni venye
Mimi ninachokujibu ni kwamba sawa, mimi na wewe kujibu hivi, hakuna, serikali yetu haijakataza mtu kuimba isipokuwa unaimba nini.
Usiimbe tena kuchochea chuki, usiimbe kuonyesha ubaya wa sijui serikali imeleta ubaya kitu gani. Tuimbe wale waliochochea haya matatizo yaliyotokea, kwa sababu kimsingi mtu leo akitaka kulalamikia kuhusu polisi, hivi nyie polisi mnalalamikia, polisi wanapewa maagizo, polisi ni mfanyakazi, polisi ni watu ambao wako nyuma ya maelekezo. Unamlalamikia polisi, unataka kwenda kumuua, unamwahidi kwenda kumuua nyumbani kwake, unachuma watu kwenda kuchoma nyumba yake. Umeona kitu ambacho sio fair.
Ni kina nani walituma wakachome nyumba? Nani alitoa hiyo wanasemaje hiyo, nisaidie Kiswahili hapo kidogo, hiyo oda ya kwenda kuchoma nyumba?
Asante sana. Sawa. Asante sana. Kuna influencer mmoja TikTok sasa hivi umeona anaitwa Suma. Kuna dada mmoja yuko anaitwa Mama nani, anaitwa sijui nani, anaitwa sijui Twiga nani. Kuna akaunti moja ilikuwa inaitwa ya Boke. Hizo akaunti ndo zilikuwa kubwa hapa. Hizo akaunti ndo zilikuwa zinasukuma watu wabebe mawe, wabebe petroli, waende kwenye nyumba za polisi, au polisi tunaishi nao njiani, kama wakifanya nini watoto wao, nyinyi na nyinyi uwa watoto wao. Yaani hivyo vitu vilikuwa vinaongelewa, wanasema nchi hamwezi kuitumia kwa mabango, nendeni mkachome sheri mkafanye nini. Hayo ndio mambo tunayoyazungumza yaliyosababisha watu wafe, kwa sababu watu waliamini na wakaenda front.
Kawaida kwa ufahamu wangu mdogo, ninachojua maandamano ni hoja, mabango na watu raia, ndio ninachokijua mimi dunia nzima.
Ndio sasa uliona kwenye haya maandamano, uliona mabango?
Sikuona mabango, sijaona mabango, sijaona hoja, labda walikuwa nayo hiyo ya katiba na nini na nini na nini, sikuona mabango. Nitasema uongo kama nikisema niliona mabango. Sasa kikawaida, kama serikali walitakiwa kujua what are these people wanajikusanya, huu mkusanyo ni wanakusanyika kwa sababu gani? Sababu ilikuwepo lazima, hakuna mkusanyiko unaofanyika bila sababu. Sawa. Sasa mimi hapa niko hapa kwa sababu moja tu, why mass shooting?
Hapakuwa na kitu kinachoitwa makusudi ya
Oya Shinje, naweza nikajibu hiyo swali. Angalia, unajua tuko wote ni watu watatu, tuko watu watatu tuna discuss, umeona?
hapakuwa na hiyo sababu. Umeona?
Si mbaya hata mimi pia nikajibu, umeona?
Yeah, sio mbaya, lakini itakiwa tuende kwa mpangilio kidogo.
Okay, sasa Taurusi, acha nikujibu hiyo swali yako. Why mass shooting? Acha nikujibu hiyo. Mass shooting ni kwamba there is no way watu wapate influence ya mtandao and then wakuje wachome biashara za watu, waharibu amani ya nchi for no reason. Ushaelewa? Tanzania sio nchi, Tanzania sio kama Sudan, Tanzania sio kama Rwanda.
Kwa hiyo unataka kusema hao watu waliochoma, waliovunjavunja walikuwa hawana reason?
Umeona? Tanzania ni nchi ambayo iko na rule of order. Umeshaelewa? Tanzania, ukitaka kupindua serikali ya Tanzania unaweza kuipindua kwenye election and nothing else. Huwezi kupata influence ya mtandao and all that bullshit eti ukuje kupindua serikali ya Tanzania.
Lakini mtu akisema waliokwenda kule, oya,
Yani sikiza kwambie Taurus, let me tell you this. Let me tell you this, Taurus. Mimi siwezi nikasema, mimi mwenyewe nachukia serikali ya Tanzania, lakini siwezi nikasema leo kwa sababu nimesikia ati mtu ameongea online nikuje nijipeleke makende yangu eti niende nikachome petrol station, umeona, eti nitapindua serikali ya Tanzania.
hao watu walio influence, au watu walio influence, au watu walio influence au wa TikTok, au wa TikTok walio influence maandamano, je, wanajeshi gani?
No, it's no work like that. It doesn't work like that. Haiendi hivyo, umeona. Ukienda barabarani ukaharibu mali ya watu, sikiza, ukiharibu mali ya watu,
Wanajeshi gani au wana mamlaka gani ya kunifanya mimi nitoke ndani kwenda kuandamana?
ukihatarisha amani ya nchi, wewe ni mhalifu, na ukipigwa risasi ni sawa. Umeona? Umeona? Kwa sababu unahatarisha amani ya nchi na uchumi wa nchi.
Come again, come again. Rudia ulichokisema, rudia ulichokisema tena.
Umeona?
Ukihatarisha
Yeah. Huwezi kuhatarisha amani ya nchi kwa sababu wewe huwezi kupinga government yako, na kuna angalia, Tanzania ni nchi ambayo ina follow rule of order. Umeona? Hata kama kuna corruption in between, Lakini huwezi kuja sasa hivi eti mtu amekuinfluence eti uingie you talking like chawa, umeona?
Yaani umekalia mambo ya uchawa jamani.
Let's talk something deeper. Yeah, tuongee vitu fulani ambavyo vina make sense. Umeona? But you don't make sense walai. Umeona? Just be honest. Umeona? Next time hatutaki, next time hatutaki Watanzania wachukuliwe ujinga, umeona?
Yaani kama ungekuwepo hapa kwenye hii live tangu tarehe 29 ungeona the way I talked about kuchoma, kuharibu miundombinu ya nchi. I did not say mtu akaharibu miundombinu ya nchi.
Yeah. Sasa imagine watu wamechoma mabasi ya sikiza, mabasi ya mwendokasi yamechomwa for what reason?
I'm not in that side.
Mama Samia ndo huyo ameapishwa sasa, ndo huyo hapo, ndo rais. Watu imagine watu wa Kimara huko wamechoma mabasi yao.
Unachonionyesha ni kwamba haukuwepo online the day ambayo Tanzania ilikuwa haiko online. For what I said is that I'm very against kuchoma, very against
Mi niko online na mimi niko sikiza, sikiza, sikiza kwambie, mi niko Kariakoo na naishi Kariakoo sasa hivi hapa mtaa Udoe. Kuja hapa, mi niko hapa Udoe na Livingstone.
Sasa ndo nasema ukuwa online, ndio maana tunaenda left, na kama kuna watu walikuwepo hapa wanajua what I said. Hakuna mtu ambaye anaweza akasimamia akasema eti kwamba walivyochoma ni sawa, walivyofanya, walivyoharibu miundombinu ni sawa.
No, it's all bullshit.
No.
Watanzania wanaamini watu ambao wanaamini Watanzania ambao wamekimbia Tanzania wanawadanganya, wanaingia barabarani. Wewe unajua vijana wangapi wamekufa kwa sababu ya ujinga? Do you know that?
Sasa tunafanyaje kuhusu hilo?
Can you say sorry?
Tayari watu washakufa.
Can you say sorry? Vijana wangapi wamekufa sasa hivi kwa sababu ya ujinga ambao unaongelea sasa hivi?
Mimi naongelea ujinga gani?
Ujinga kusapoti watu kama Mange Kimambi.
Nimemsapoti nani?
Yeah. Vijana wamekufa lakini yani angalia Taurus.
Nimemsapoti Mange Kimambi? Umenisikia hapa nikisapoti Mange Kimambi?
Taurus, listen. Watu wamekufa and they know exactly like huwezi kupindua CCM, huwezi kupindua serikali ya CCM.
Nisikilize, nilichosema hapa ni kwamba asilaumiwe mtu kwa maafa yoyote yaliyo.
We don't like CCM. Mi mwenyewe sipendi CCM with my heart.
What the fuck are you saying?
Mi mwenyewe sipendi CCM, lakini najua siwezi kupindua CCM kwa sababu ya ujinga na vitu ambayo make sense.
Wewe hujanisikiliza vizuri, yani hujanisikiliza, yani tatizo lako usikilize, alafu umekuja hapa na vitu vyako ulivyokariri.
Inatakiwa strategies kupindua CCM, lazima tujipange. In the next 5 years hakuna mtu anapenda CCM,
Basi tuna miaka 5, jipangege basi mapema, jipange kuipindua hiyo CCM.
lakini tusiongee ujinga sasa hivi. Umeona, kuongea mambo ya mtandao kufurahisha watu na watu wamekufa. Wewe unajua sasa hivi Tanzania watu wangapi wamekufa kwa sababu ya ujinga huu?
Yaani wewe katika watu wanaongea nonsense ni wewe wa kwanza. Unasema mimi naongea nonsense, but you are talking nonsense because you are not helping.
Yeah, next time angalia maneno yako sawa.
You are not helping.
Kuna watu tuna uchungu, ndugu zetu wamekufa, ndugu zetu wamekufa, umeona?
You are not helping. You are not helping.
Next time anyway, poa, hamna noma. I know, hakuna ndugu yako amekufa.
You are not helping.
That's why you're talking.
Still you are not helping. Wewe ndo unadidimiza. You are not helping hapa. Kilichotokea kilishatokea, uongozi ni uko pale pale, but fact gani ulioiongea wewe hapa?
No, I'm talking with the fact. I'm talking with the fact, lakini wewe unaongea kufurahisha watu mambo ya mtandao.
You are still saying ndugu zako wamekufa, ndugu zako wamekufa, ndugu zako.
Umeona?
Okay, so what are we doing about it? Are we gonna sit down na kuomboleza au tunaendelea kuongelea ndugu zetu waliokufa?
Hakuna kuomboleza. Next time watu wajipange.
Hakuna kuomboleza kwa kuwa watu watafukiwa kwenye mashimo bila kusomewa dua, bila kusaliwa.
Sasa unaomboleza nini? Unaomboleza nini na kitu una support sasa hivi? Wewe una support Mange Kimambi sasa hivi.
Why am I supporting? Wewe you are fucking crazy, wallahi. Yaani kuna kitu hakipo sawa kwenye nati zako. Jikague vizuri.
Eh.
Kwa sababu ninachokiongea mimi uko very against it, afu mimi siongelei hizo vitu ambavyo unasema wewe. Sasa hivi nimeivamia.
You are no, you're being hypocrite. You are being hypocrite. Sasa hivi tumekuja na no, we being clarifying our fact and then unataka kuwa hypocrite.
You are being hypocrite, not me.
Right now ulikuwa ukisupport Mange Kimambi, sasa hivi you are not.
How? I'm not supporting Mange Kimambi.
Umeona? You just change it.
Nimesema asilaumiwe Mange kwa sababu kila aliyetoka ndani alitoka kwa akili zake timamu guy.
Asilaumiwe how? Like how?
Mange kumweka mtu gun point kusema toka toka toka.
So like you're being hypocrite. Anyway, I'm out. Mi hata nimeenda, umeona?
Yes, better.
But next time angalia, next time ukiongea vitu make sure next time angalia vitu unaongea kwa mtandao, kuna watu wanaweza wakakufa and you gonna have a blood in your hand, utakuwa na damu kwa mikono yako, umeona?
Better. There is no next time, my love. There is no next time. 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 There is no next time.
Mwache ujinga, umeona?
There is no next time.
Yeah.
Usikue chawa na wewe don't look for followers, don't look for followers.
There is no next time. I'm not a chawa. There is no next time. There is no next time. There is no next time.
Umeona eh? Na hiyo vitu ya ujinga. Kuna watu wanakufa in real life kwa sababu ya ujinga wenu kama wewe na Mange Kimambi, umeona?
There is no next time. There is no next time. There is no next time. There is no next time.
Yeah. Mjifunze next time.
There is no next time.
Umeona?
There will not be next time. Bye.
Anyway, I'm out. Bye bye. Thank you.
Hebu naomba jamani guys, kama kuna watu mlikuwa hapa muda mrefu, nadhani mmenielewa what nilikuwa naongelea nini. Mtu anakuja hapa, anakuja kuongea vitu ambavyo mimi sivielewi. Sivielewi kabisa. What I said is, sawa, Mange ame-influence maandamano. That's okay. Je, kwa nini akaunti ya Mange mpaka sasa hivi ina millions of people? Sisi wenye uchungu, wenye machungu, let's go and follow her. Kwa sababu Mange, hizi mambo za maandamano, za kusema maandamano maandamano, akwenda kuhamasisha kwenye akaunti yake ya kulipia, alienda kuhamasisha Instagram. Yeah? Kwa hiyo tumshushe. Na hakuna mtu aliyotoka ndani kwa sababu Mange amesema, watu wametoka na akili zao timamu. Sawa? Kila mtu ametoka ndani mwenyewe. Mwenyewe. Mtu yuko Marekani anapigwa na hisia ni influence mimi kwenda kutoka kwenda kuharibu nchi yangu. For real. It means Mtanzania alikuwa na hasira zake mwenyewe. Alikuwa na hasira zake mwenyewe, akatoka nyumbani, aka mitaa kwa mitaa hadi akajua eneo la maandamano sehemu fulani akalifuata. So asilaumiwe mtu hapa. Kila mtu atake responsibility ya kilichomkuta, and we are here very sorry. Tunasikitika kwa jambo lililotokea kwa sababu hakuna Mtanzania dunia yoyote, hata mama mheshimiwa mwenyewe hawezi kuwa na furaha kwa sababu watu wake wamekufa. Hawa ndio watu ambao wanamchagua, hawa ndio watu wanaompa ile amshaamsha ya kuendelea kuwa rais. Guys, kuna muda tuje hapa tupande. Hii ni platform kubwa, tuongee sense. Mimi siko upande wowote ule. Tanzania ni nchi yangu, atakayeongoza yoyote ule nitabidi nifuatishe amri zake.
Tawa kwa Mama Samia. Hutubia.
Na mimi lazima niseme, yoyote yule atakuwa kwenye madaraka ya nchi yangu lazima nifuatishe amri zake, no matter what.
Karibu. Kumekucha. Usiku mwema.
Waliokufa wamekufa, tuwaombee, tuwastiri ndugu zetu wakienda mapolisi, mamochwari wapate ndugu zao, miili ya ndugu zao wakaizike, maisha yataendelea tu. Aliyekufa amekufa na atasahaulika, ila hatutaweza kumsahau ndani ya mioyo yetu, kwa sababu hamna kitu kibaya kama ndani mlikuwa wanne alafu siku ya siku mnarudi watatu na mnajua kabisa yule mtu hamtamuona tena. Hakuna uchungu mwingine zaidi ya huo dunia nzima. Hakuna mtu anayefurahia kifo. Hata mwizi mwenyewe akikamatwa, akiuawa hapo na wananchi, still familia itaendelea kumkumbuka na kumkumbuka kwa mema na mabaya aliyofanya. Nobody deserves to die. Sawa, mwenye haki ya kutoa nafsi ya mtu ni Mwenyezi Mungu pekee yake, sio mlimwengu. Na hata waliosababisha hivyo vifo kwa namna moja au nyingine, alikuwa ni mshutiji, mhamasishaji, mnini, hawezi kuwa na amani ndani ya nafsi yake. Huwezi kuwa na amani pale unapojua kwamba da, nilisababisha au walinisikiliza au nilitumia nguvu, ukawa na amani. No peace in your heart. Mimi tu ninaona video ninasikia kama nataka kutetemeka, yani tumbo lote linanicheza. Sasa itakuwa kweli yule aliyofanya hilo tukio? Mimi tu ninaona picha na video na kuwa najisikia hivyo. Aliyofanya hilo tukio anajisikiaje?